Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al-mushrikuna ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa chaneli ya Imam Mohamed Malina, leo pia nakuletea mada inasema, ukitaka kumtenza nguvu adui yako tumia dua hii. Tumia dua hii kumtenza nguvu adui yako ambaye unahisi ima anakusumbua katika jambo lolote, ima mchawi, ima basi tu fitina kazini na kadhalika, ima una kesi ambayo unaona kabisa unakwenda kuonewa, basi tumia dua hii, rahisi kweli kweli. Tumieni sana majina ya Allah katika kumaliza matatizo. Majina ya Allah, Allah mwenyewe amesema na majina mazuri, fadi'uhu biha, yaombeeni majina hayo. Sasa ingekuwa ni majina ambayo hayana faida kwetu, Allah asingesema tuyatumie majina hayo. Na kuna ambayo yeye mwenyewe kayasema kabisa kwamba haya ndio majina bora, ukitumia majina haya basi haya ni majina bora. Sasa Muislamu ambaye wewe upo tu lakini huwezi kutumia majina ya Allah, ukipata shida unahangaika na waganga, unahangaika na watu, unamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala na majina yake matukufu. Kwa hiyo leo nakufundisheni dua ambayo ukisoma jina la Allah, jina hili linaitwa Al-Qahhar. Al-Qahhar, Al-Qahhar, bimaana Al-Qahhar ni mtenza nguvu, bimaana Allah ndiye anatenza nguvu. Kwa hiyo ukatia nia juu ya jambo lako Al-Qahhar, ukakaa ukafanya safari, baada ya safari unaweza kufanya safari mara 100, baada ya kufanya safari mara 100 ukatia nia, baada ya kutia nia ukasoma Al-Qahhar. Inapendeza ikiwa ni usiku, lakini hata kama ni usiku kujaliwa, basi hata mchana. Kuna jambo limeshindikana la aina yoyote, unaona lina ugumu fulani, yani kuna mtu ambaye ima mnashindana naye katika maelezo, iwe katika kesi, ima katika kazi, tumia Al-Qahhar, bimaana mtenza nguvu, bimaana Allah amtenze nguvu yule ambaye unahisi ni adui yako. Zisome hizo mara, unaweza kusoma mara 3000 kama utaweza, usipoweza soma 1000. Witri witri, soma witri mara 1000 Al-Qahhar, kwa nia ya kumtenza nguvu adui yako aina yoyote. Una kesi naye, anataka kudhulumu shamba, anataka kudhulumu gari, anataka kufanya dhuluma ya aina yoyote, Al-Qahhar, lia na Allah, usali raka mbili za haja, alafu fanye safari, alafu taja majina haya 1000. Ukiweza 3000 ni aula zaidi. Al-Qahhar. Lakini unasema Al-Qahhar yuko inapita moyoni na unaamini kwamba Allah anamtenza nguvu adui yako, anamtenza nguvu adui yako. Akiwa mchawi pia unahisi kabisa kuna mtu ni mchawi anakudhuru, anakusumbua, mpiga Al-Qahhar kukitia nia vitu vyake vyote viungue. Ukitia nia kwamba Allah amdofishe, kama ana dude la kichawi katika mwili wake, Allah aliondoshe kwa Al-Qahhar. Wallahi ukidumu na hiyo, kama ni jirani yako, kuna mawili, ima atahama Allah au Allah anaweza kumfisha. Utaona atalegea, na utaona hata kazi hataweza, na utaona atakuwa ni mgonjwa, na kwa sababu ameshafanya ubaya, ni nia ambayo utaendelea kutia kwa Allah. Unaweza kumdhoofisha kuona, utaona tu hata kama ni nje atoki, unaona anakuwa ni mgonjwa, na unaona hata kama ni kukojoa atakojoa ndani, hawezi kutoka ndani. Ukimpiga hizo sawa sawa lila, na ukampiga ikiwa ni masaa ya usiku, ni aula, nawaambia simama saa 10 usiku, mwisho wa alfajiri kule karibu na alfajiri, au saa 9, ni masaa ambayo wallahi ladhimu Allah anajibu papo kwa papo kwa wale watu wenye yakini na ikhlasi. Acha mashaka tu. Kuna watu nafundisha dua hii hapa, utaona anaanza kusema ngoja nijaribu, ngoja nijaribu, ngoja nijaribu, labda, labda, acha labda kwenye majina ya Allah, acha labda. Na wale ambao wanahudumia watu eti majini wameshindikana, eti majini wamekuwa na nguvu, eti majini hawawezi, wanaogopa. Piga Al-Qahharu kwa nia ya kumtenza nguvu jini katika mwili au mchawi, wallahi lazima mgonjwa atakaa sawa biidhnillah, na jini lazima atarespond, atakwisha kabisa, asipoondoka ataungua, atakufa biidhnillah taala. Kwa ndugu zangu, nakuombeni sana tumia Al-Qahharu, unaisoma mara 1000 au mara 3000.
Jinsi Allah atakavokadiria, ni nia yako tu ambayo na ikhlasi na yaqini namna gani vitakuwa vimekaa sawa katika moyo wako. Kwa ndugu zangu, tumieni sana Al-Qaharu katika kuhakikisha tunawateza nguvu maadui. Watu maadui ni wengi, watu tuna maadui. Yaani unahisi kabisa mtu anakufitini bila sababu. Yaani mtu anakufitini bila sababu. Nakwambia tu. Wengi mnaonewa tu na wachawi, wengi mnaonewa na watu wa fitina kazini na kadhalika. Tumia Al-Qaharu. Acha kulia na watu, acha kushtakia watu matatizo yako. Al-Qaharu. Wakati mwingine unafunga saumu kwa ajili ya jambo hilo. Mchana unashinda na saumu, alafu unasoma Al-Qaharu ndani ya siku 7. So fanya hivyo. Mchana unashinda na saumu, usiku unaamka saa 10, Al-Qaharu 1000 au 3000. Kwa nia ya kumtenza nguvu huyo mtu ambaye anakusumbua katika jambo lako lolote. Kuna watu wanachukulia watu mtu anakuchukulia mkeo na hujui umfanye nini maskini wewe. Iko Al-Qaharu. Ukitia nia Allah afanye hiyo legelege, anaifanya na kwa legelege. Funga kabisa, wala hawezi kufanya tena. Al-Qaharu. Itumie Al-Qaharu. Watu mnachukulia wake zenu, una la kufanya, unatafuta waganga. Wakati wewe mwenyewe unaweza kufanya, kwa sababu ni jambo lako, utalifanya kwa ikhlasi, kwa nia kabisa ya kumdhofisha huyo mtu. Ukitia nia Allah amfanye legelege, Allah atamfanya legelege. Allah anataka tu tumuombe, lakini masharti ya kumuomba anasema falyastajibu li waliyu'minu bi, waniitikie tu mimi na waniamini mimi, la'allahum yarshudun, basi hao watafanikiwa au wataongoka. Kwa hiyo ukimwamini Allah, ukimuitikia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maamrisho yake na makatazo yake, ukajitahidi kuwa katika wema, katika mambo muhimu ambayo Allah amekukataza ukayaacha, mambo muhimu Allah amekuamrisha kuyaacha ukayaacha, ukayafanya, amekuamrisha kufanya ukayafanya, wallahi ladhimu ni kila ambacho utamwambia Allah usiku juu ya mtu huyo utashangaa. Kwa hiyo kujiweka katika wema pia ni jambo jema. Unaweza kuanza na safari, ukajilazimisha sala tano ziende sawa sawa kwa wakati, yani ukajilazimisha kabisa katika mambo ya kheri, ukamuitikia Allah sawa sawa, na utashangaa ukija kufanya hiyo dua Allah atakuonyesha. Lakini Allah akiwaonyesha, niandikieni basi hata kwenye comments ili kunitia nguvu niendelee kuwaletea vitu. Hakuna mtu anakuchezea bana. Amna. Waislamu sisi na sisi bana tunaonewa eti na sisi. Wewe unaonewaje na Qur'ani? Wazee wetu walikuwa waonewi. Eti leo sisi tunaonewa watu, mtu anakuonea watu, mtu anakupigia simu, shekhe, kuna mtu hivi na hivi ananisumbua mimi, anachukua mke wangu, mimi nishathibitisha hivi na hivi na hivi, tunamfanyaje? Fanya mwenyewe tu, tumia Al-Qahhar kumtenza nguvu. Wallahi ukimfunga hiyo sehemu yake hiyo, ukaifanya ikawa legelege, Allah kaitenza nguvu kwa utukufu wa jina lake Al-Qahhar, hakuna mwanadamu atampa dawa ya kufanya awe imara. Hakuna. Allah atuwafikishe, atuingizie katika nyoyo maneno haya na tuyatumie, na iwe athari kwa wale ambao wanatufanyia ubaya. So, nakuombeni msubscribe channel yetu. Wama alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.